Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malumbano haya yameibuka wakati wajumbe wa bunge hilo wakipitia rasimu ya kanuni za bunge maalum la katiba sehemu ya 3 inayohusu mkutano na vikao maalum vya bunge, ambapo kanuni ya 8 sehemu hiyo fasili ya kwanza inaelezea uchaguzi wa mwenyekiti wa bunge hilo na makamu wake, ambao kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba nafasi hizo zinapaswa zizingatie pande mbili za Tanganyika na Zanzibar.
Waheshimiwa wajumbe, mkikubali na mkaridhia, inawezekana kabisa kanuni hii kubeba kionjo hicho bila ya kukiuka sheria. Kwa hivyo naomba kutoa rai, wajumbe wa kiume na wajumbe wa kike tuungane katika swala hili ili tuweze kuweka kipengele hicho, na kama ninanusa vizuri, nadhani tunakwenda vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni jambo la ajabu sana kwa sisi kumchagua mtu kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti kwa sababu tu yeye ni mwanamke. Mheshimiwa Mwenyekiti, demokrasia inahitaji ushindani sawa. Na hao wakina mama leo wanaamini kwamba tuko sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba hawa wakina mama, kama yupo ambaye ana sifa za kuwa mwenyekiti na mwingine ana sifa kuwa makamu mwenyekiti, wagombee washindane.
Kufuatia malumbano hayo, ikamlazimu mwenyekiti wa muda wa bunge hilo Pandu Ameir Kificho kutoa ufafanuzi kuhusu upatikanaji wa nafasi hiyo, huku akisisitiza uzingatiwaji wa sheria inavyoelekeza.
Hatuwezi tukakwepa kutenda haki kwa mujibu wa sheria. Naomba sana kwanza hilo. Lakini la pili, nawashukuru waheshimiwa wote, maana kila mmoja ameomba haki kwa upande wake, na kweli ni haki, pale penye haki basi itolewe.
Mara baada ya mwenyekiti huyo wa muda kutoa ufafanuzi, baadhi ya wajumbe wakasimama kuchangia, huku asilimia kubwa wakionekana kutaka busara itumike katika kuzingatia jinsia, lakini wakaonya hoja hiyo isiingilie matakwa ya sheria iliyowekwa.
Sasa kwa spirit hiyo hiyo, wanaume na wanawake, wanamume wenzangu kwenye chama hiki cha wanaume tuko wengi. Kwa hiyo kuondoa ambiguity na kuweka amani na kuweka ile kwa spirit ile ile tuliyokwenda nayo, kama alivyosema Mheshimiwa Asha-Rose, hakuna ugomvi. Ikasema pale kama hatukiuki sheria kwa hivyo alivyosema Mheshimiwa Asha-Rose, hakuna ugomvi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tunategemea kwamba wao ni wazoefu katika hili bunge, angalau watatufundisha sisi wabunge wa 201 ambao tumeteuliwa na rais. Lakini jambo la kushangaza, wao ndio ambao wanavunja disiplini katika bunge, kitu ambacho Watanzania hawakipendi.
Kutoka hapa katika viwanja vya bunge mjini Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.